And guys, this is what I always tell people. Hivi ndio huwa kila siku naambia watu. Hebu tumsikize vizuri sahihi.
Niko home, naona jua ni kali, but ndo saizi ndo imetokea na nimekuja kupata kajua kiasi. So nilikuwa nataka kuambia kitu moja guys, Team Strong, if you are coming back home, dry spell isikulete home. Baby girl, stay, fanya kazi, kaa ufanye kazi, soko ni chafu, usikuje Kenya juu ya dry spell manze. The people outside there are very infected. Namba ya women who are infected with HIV and AIDS is raising up very quickly. So manze, usiletwe na huku juu ya dry spell, just stay there. Kaa huko ufanye kazi. Kama hukuna kitu ya maana unakuja kufanya hapa, just stay there ufanye kazi manze.
Asante sana, asante sana. I always tell people the same thing. Huwa naambia watu kitu hichi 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 hichi, na huyu msichana leo amesema ama amecategorize two Team Strong, lakini hii si kwa Team Strong peke yake, na sana sana hata Team Strong ni kidogo ambao wanafanya hii tabia ama wenye kona hii mentality ya kwenda nyumbani just because of dry spell. Team Strong ni kidogo sana, lakini wengi ambao wako na hii tabia, wengi wao ni sisi wanaume, we men, wanaume ambao wamesafiri Gulf, my friend, I'm telling you, mi naongea from experience, from my close friend ama from my close people ambao nawafahamu vizuri, ambao wamesafiri Uarabuni. Wengi wao, most of them, not all of them, but I use the word most of them. Ukishasikia mtu anang'ang'ana na lazima ya kwenda zake nyumbani, ujue sana sana asilimia kubwa yao ni kwa sababu ya dry spell. Mtu anakuambia kwamba nataka kwenda na mke wangu kwa sababu nimemtamani, nataka kwenda na msichana wangu kwa sababu nimemtamani, nataka kwenda na mtu. That's all. Na the reality ni kwamba akishaenda patana na yule mtu ambaye atapatana naye kule, yale matamanio yote, kila kitu, baada ya siku moja siku mbili ashaisha yote, anza kuingia mitaani sasa. Leo atembee na yule, kesho atembee na yule, kwa sababu si ako na pesa, anatoka Saudia, anatoka Dubai, anatoka Qatar. Mwisho wa siku ndo tumeambiwa hapa ya kwamba soko ni chafu nje kule. Huyu msichana akisema soko ni chafu, amechukua vitu vyote pamoja akavichanganya, akaja akatuambia soko ni chafu, kitu ambacho sana sana ambacho kwa maanisha soko ni chafu, vipo vingi ambavyo labda lazima tuviongelelee. Jambo la kwanza, maisha ya Kenya. Maisha ya Kenya sahii yako very expensive, na huwa anasema it's better uchukue miaka 2 ama mwaka mmoja uende zako nyumbani urudi, uende zako nyumbani urudi, ili usome ile maisha iko kule, ndio ukirudi kazini ujione wafaa ustretch vipi ama wafaa ung'ang'ane vipi kuendelea na hiyo kazi, rather than yule mtu ambaye ameketi miaka 4, 3, 6 kabla hajaenda nyumbani. Unajua yeye maisha yake ama anavyofikiria na yule ambaye amefikiria ametoka jana nyumbani wanafikiria tofauti. Yani yule ambaye ametoka Kenya juzi na yule ambaye ametoka Kenya miaka 3, 4 iliyopita, 2 iliyopita, thinking capacity zao ama thinking thoughts zao zile ambazo ziko ambapo mpaka saa hii ziko tofauti, kwa sababu yule ambaye ametoka Kenya saa hii yajua wazi kitu gani kinaendelea pale, na yajua wazi ile maisha ambayo iko, yajua jinsi gani atakavyojipanga ili aweze kujirekebisha ama kujidumisha na ile maisha ambayo iko Kenya. Lakini yule ambaye ametoka 5 years before, mtu ambaye ametoka 3 years before, mtu ambaye alitoka rais akiwa ni Uhuru, ama mtu alitoka rais akiwa Kibaki, mtu alitoka rais ni Kenyatta, sijui rais ni Moi huko, utamwambia nini leo? Ndio yule ambaye anafanya shopping leo, anafanya shopping ya 10,000, anaambiwa chakula haikutosha nyumbani, anasema 10,000 yote chakula haijatosha. Ajui kama hiyo 10,000 sahii ni sawa sana ile aliyokuwa labda ni kama 2000 to 3000 ya ile time yeye alikuwa Kenya. Sasa it's almost triple triple zaidi ya ile ambayo iko sahii. So guys, nafikiri ni vizuri sana, ni vizuri sana tukiwa na ajenda, ile ajenda yetu ambayo imetufanya tusafiri, ama ile ajenda yako ambayo imekufanya usafiri uikamilishe, ndio uamue kwenda zako nyumbani. Usiende zako nyumbani kwa sababu umepata pressure ya watu nyumbani, au umepata pressure ya watu, wazazi, family members, your girlfriend, your boyfriend, ama your close friends who you are always hang out mkishafika mtaani. Those are the people that watakupiga pressure. Hey, tumekumiss, njoo bana, tumekumiss bana, it's a long time, ni long time hatuja kuona, njoo bana nyumbani, sijui watu sisi tuna hustle vivyo, tunatoboa maisha, si lazima sijui Saudia. Ba, my friend, kitakuramba, kitakuramba proper. Kwa sababu gani? Yule mtu ambaye ameketi mtaani, ujue yeye amezoea maisha na yajua jinsi gani ya kuhandle na kutackle ile maisha.
Mbali na wewe ambao umezoea kufanya kazi Uarabuni, mwisho wa mwezi unapata mshahara, ukienda kule ujue utaanza fresh, na ukianza fresh hapo ndo kizaza kitakuja, kwa sababu umezoea mwisho wa mwezi unapata mshahara, pesa nono kwa wakati mmoja. Wale kule wamezoea hata kupata 300, 200, maisha inasonga na wanapiga kazi vizuri and they're enjoying their life. Si kwa ati hawaenjoy, wanaenjoy vizuri sana na life it's okay to them. Lakini sasa wewe ambao umezoea kupata pesa ndefu ndefu at once, uweze enda kuwa mwizi sasa hivi ama uwe mchawi wa maendeleo ya wenzako. Wallahi, serious, I'm telling you from the fact, seriously. Na tukiongelelea tena sema soko ni chafu, let's talk about ugonjwa ama maradhi yale ambayo yako kwa sasa. Vijana wengi twajua wamekuwa exposed na ugonjwa ambao unapitia kupitia ngono, yani kwa ndafuta jina zuri ambalo litafit ngono, jugujugu, sijui jigijigi hiyo. I always speak about it kwa sababu ni kitu ambacho kiko, tunaweza tukasema hapa tusiongelelee kwa sababu ni matusi, lakini ni kitu ambacho kiko na ni kitu ambacho kinafanyika siku hizi. Nitakwambia tu reality, wasichana wa Kenya baadhi yao young youths, wengi wao, na utakubaliana na mimi nafikiri, kama ukubaliana na mimi niambie reality, wengi wao wasichana wa Kenya sasa hivi wakitaka kulala na wanaume ama viboyfriend huko njiani njiani huko, especially viboyfriend, I'm talking about boyfriend girlfriend life, utapata kitu anachoogopa sana huyu msichana ni kuwa na mjauzito, yani kuwa na ball, kuwa na mimba. Hicho ndo kitu anachokiogopa zaidi, lakini in terms of ukimwi haogopi, haogopi seriously. Utapata msichana anakwambia tumia mpira kwa sababu niko kwenye siku zangu. Hakwambii tumia mpira ili tuepushane tusipianane maradhi. Atakwambia tumia mpira kwa sababu niko kwenye siku zangu, naweza nikapata ujauzito wakati wote, so tafadhali tumia mpira. Ama akwambie kama huna mpira basi fanya hivyo hivyo, lakini make sure zile mbolea hauzinyunyizii ndani. Kwa sababu gani? Niko karibu na siku zangu, ukizinyunyizia ndani hizo mbolea naweza nikapata ujauzito na sijajitayarisha, sijajipanga, ama wazazi wangu watanikorofisha, vitu kama hivyo, ama mimi ni bibi ya mwenyewe nitazaa mtoto wa nje, itakuwa noma. It's real guys, seriously. Mtu anakwambia yuko radhi kabisa, msichana anakwambia niingie hivyo hivyo bila mpira, kwa sababu ukiniingia bila mpira tunasikia raha, lakini mbolea nyunyizia nje, usinyunyizie ndani mbolea. Hataki kujua ni mzima, hataki kujua ni mgonjwa, he doesn't care ama she doesn't care. Na hivyo hivyo ndio iko pia wale wasichana ambao wanaenda zao nyumbani kutoka Saudi Arabia, kwa sababu ujue yule mvulana ambaye akusubiria, yajua wazi kabisa 100% wewe ambaye umetoka Saudi Arabia umekuwa fanya kazi ndani ya nyumba, yajua wazi 100% ya kwamba wewe sio mgonjwa, ni mzima wa afya, you are free from HIV AIDS. Hilo alikuwa nalo hapa. Sasa yeye kitu ambacho yuko ana wasiwasi, je, wewe utamlazimisha atumie mpira? Na ulivyokuwa wewe na akili ndogo, sio nyote, nieleweke, baadhi walivyokuwa na akili ndogo wanawaamini wale pia, wakimwambia kwamba baby, uniamini mimi mpaka nitumie mpira. We have those people. Unamwambia tumia mpira, anakwambia you don't believe on me mpaka nitumie mpira, kwani uniamini wewe? Mwambie yes, sikuamini, tumia mpira. Mwambie hivyo, mbona mdanganye? Kwa sababu gani? Ukimwi tunasema hausambazwi na ngono peke yake, kuna vitu vingi ambavyo vinasambaza ukimwi na sasa hivi vinaendelea. Hata maajali mangapi yametokea Kenya? How do you know that huyo mtu alipatikana akiwa kwenye ajali na akahandle mtu ikapatikana damu ikamsambazia akapata ugonjwa? How do you know? So hii story ya kwamba mtu anakuambia tu from nowhere and take granted na wewe kwa sababu umetoka kusafiri ikatanishwe na hii story ya kwamba unataka kurudi zako nyumbani just because umepata pressure ya mzazi ama ya watu karibu na wewe ama ya mpenzi wako, either ni wa online ama uliyemwacha, whoever anakupressure urudi zako nyumbani, achana nayo. Ama unakuwa pressured kwa sababu ya ndoa, you just want to get married, ndio maana unaacha kazi kwa sababu uende kwa hiyo ndoa. My friend, huwa ndoa ni tamu sana siku za mwanzo mwanzo. Waulize ambao kwenye marriage watakwambia ndoa ni tamu mwanzo mwanzo, lakini as much as it goes inaanza kuwa mbaya ama inaanza kuwa subiri for some of us ama for some of you, waiko hivyo, sio wote. Kuna wenye wanaingia kwenye ndoa na ndoa inakuwa tamu mpaka milele, na kuna wenye wanaingia kwa ndoa, akishaingia kwa ndoa wiki moja, wiki ya pili, maskini milima na mabonde inaanza. So hizi ni vitu ambavyo viko, hata mkisema tusiongee ama hata mkisema tukiongea ni kama twajiharibia ama ni kama we are talking nothing, but we have to talk about it because there are things which are there and there are things that are there in our community each and every day they do happen. So lazima tuongelelee.
Watu wangapi ukianza kuangalia wanaenda zao nyumbani, na ukiuliza why do you want to go to home, yani why do you want to go back, anaanza kukwambia because of this and this and this and this, hupati sababu za muhimu. Kuna wale ambao wamechoka, yes, we understand them. Kuna wale ambao labda wanataka kuchange kazi, yes, we understand them. Kuna wale ambao hawataki kuendelea kufanya kazi pale mahali, we understand them. Kuna wale ambao labda wako na project ambao wanataka kwenda zisimamia wenyewe, we understand them. Na kuna wale ambao wako na ile target walikuja nao ya kwamba mi nafanya kazi miaka 2, miaka 3, nikimaliza nenda zangu nyumbani, we understand them. Lakini sasa kama wewe unaenda nyumbani because of pressure juu ya mtu fulani anakupressure ende nyumbani, we will never understand you. Na ukienda zako nyumbani, uache kupigia simu watu kuwasumbua wakutumia hela, uache hiyo story juu umesababisha mwenyewe na umetaka mwenyewe kwenda zako nyumbani. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share the video.